DJ Smith.
You're terrible.
Fire, baby.
Oh no! Ikibamba sana wapi nduru wewe?
Never really thought that I would get to this today. I really didn't know if I should say what I should say, but I got this feeling that you're feeling all these things I wanna show. I put it in a song to let you know. I think I like you, and if you got some time to spare, I was thinking we could fall in love. I want to let you, want to let you in. Are you willing to catch my fall if I happen to just fall for you? My love for you grows stronger every day, so much deeper, so crazy, in ways I can't explain. I've been waiting for the day to call you mine. I was thinking we could fall in love. Do what you want, as long as you're with me. Say what you want, as long as I hear you calling my name over and over again. Oh, take what you want, as long as you take me, love me for real. I promise you hear me calling your name over and over again. I'm just so
DJ Smith.
Yet you say that your life is so hard. Do you even know what it is like to have nowhere to sleep? You should give thanks for whatever you've got. You've got a house, you've got a car, you got money in the bank, yes. Your tank is never an empty, but you never seem to give thanks, no, no. I see fatherless children with hungry faces, dying for something to eat, but you never yet lift a finger to help. Tell me, big man, how you do it?
Fire, baby.
Do you really know what it is like to have no food to eat? Yet you say that your life is so hard. Do you even know what it is like to have nowhere to sleep? You should give thanks for whatever you've got. You got, you got, you got.
Right. SPL ni Killzone, kumbe ndugu ukilipenda title ya movie wala na tena. Asante ndugu dada nko anti bibile kamze Jimisaika pale vi nakuambia vipi mambo moja kwa moja pale vi, kumbe ni tuweje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Asante tena. Na kumbe namna gani pale kama kawa lohini ya jaji story fupi manze pale vi, kumbe ilikuwa yasemekana hapa kuna jangili aliyekuwa pale vi watambulika kwa jina Mr. Ma. Maka weja kuhusika manze pale vi, kauzi mwenyewe aliweja kuhusika zaidi ni kwa vifo vingi sana sana pale kumbe yesa ni yani ni vya wanapoliji na ikaweja kuhusika kumbe wa sasa hivi jua already manze pale vi makarao waliweja kukasirika zaidi na wakaweja kutafuta mshahidi mwenye na bomo kumbe this time angaliweja kufanya Mr. Ma abambwe na kauzi mwenyewe pale aweje kufungiwa jera ugari bila nyeni milele. Lakini ukweli na uhakika huyu kauzi na jina Mr. Ma alikuanga kumbe na machizi wengi kusema tosha. Makauzi wenye na bomo kumbe wa sasa hivi waangaliweja kusababisha story ama waangaliweja kusababisha manze pale vikumbe mambo yenye na bomo kumbe yangaliweja kumfanya yule mshahidi na aweje kupata mabaya. Ni introduction ndogo pale vini ajaje. Tulia tulia, kaseti yote tuje kunyonya raha pamoja dadi wazi na kube ukaweja kusikia pale vi mgongano cheki kumbe amini usiamini ni gari lenye na bomo pale vile limegonga lile lingine mambo mbaya Cheki, hilo ni gurudumu ama taya ukilipenda. Amini usiamini, wa sasa hivi lolo manzi pale basi mambo yamekuwa ni mabaya, sababu ni kwamba kumbe hapa hivi ni jangiri fulani aliyekuwa pale hivi amepatiwa riziki ama kazi na huyu kauzi ni mjina Mr. Ma, ahakikishe ni kwamba kumbe already yule wakili manze pale hivi kumbe mseya mwenyewe ama samahani yule mshahidi manze pale hivi hajaweja kufika upande wa pili kumbe kule kotini dadi. Hii ni story manze pale hivi na kueleja ingine mbaya na ni mbaya zaidi. Cheki siku na wakati wenyewe wa kupelekwa kotini. Cheki ndugu na kuleja kawaida, huyu ni moja miongoni mwa wale matriad hatari zaidi. Wache kipale vizi ile matatu yuko nazo ndugu ni ajaje, usifikirie Mr. Man ni mtu mwingine. Sammo Hung mwenyewe Kanono Boy baba na kuleja kumbe laundini mzae, lakini brother pale vina kuleja huyu pale kumbe ndiye jangiri hatari manze, wacha swafi kabisa. Ruga ni aje aje kweli na kueleja tu pale vi kumbe ni historia ndogo. Wacheki vipi makosa already hapa hivi wase wameyaga dunia. Dereva na kuambia pale vi amelalia steering. Wacheki pale vi kumbe mabodyguard nao lulu maskini pale vi kweli wameyapata mabaya zaidi ya sana. Swali Wololo vipi lugha Tafash manze pale vi kweli katendeka kwani ukateki pale vi kumbe yule mshahidi alikuanga na familia yake ni kando hapa vi kumbe ni aje lugha lolo maskini pale vi kunaye huyu detective mwenye alikuanga kumbe this time yomzindikisha yule mseya ni mpaka upande wa kotini. Mambo yaliweja kutendeka vipi tuone.
Daddy, Daddy, when will you and Mommy take us swimming at the seashore?
Wasikia namna gani? Katoto kadogo kamuuliza yule mshahidi ni aje? Yes, utatupeleka lini pale vi kule kwa beach tukacheze? Lakini kawaida ni hii story pale vi ikiweja kuisha. Kumbe wa sasa hivi vipi? Hapa mzai aliweja kumuonyesha msai usijali. Lenye liko ni kwamba kumbe this time pale vitu tuta make sure ni kwamba already hii kesi imeisha, Mr. Ma amefungwa jela, kisha na maana pale vitu weje kujua ni hali gani ya hatua tutakapochukua ghafla. Kumbe ruga ni tafash. Cheki kamuti manze pale vi venye kalifanya fanywa. Maana ya kumbe this time pale vi ni gidhana wakati yani yuatolewa romande. This time pale kauzi aweje kusomewa kesi yake. Kumbe jangiri wake na kuleja huyu ni mwana assassin hatari kubwa. Ndugu ni aje aje lolo maskini pale vi kudunda inadi ni aweje kuhakikisha yule kamze manze pale vi kweli hata hajapata nafasi ya kusurvive dadi. Tizama mambo alichomwanga daga hapa kisha na maana waya imagine manze pale vi kumbe akamkata shingo. Huyu ni chizi baba na kuleja mambo mbaya wazi. Moja miongoni mwa wale bwana triad ndugu na kuleja kweli ni ukimcheki moto wa kuotea mbali dadi. Na ikaweja kuwa namna gani wa sasa hivi lolo maskini pale vi kumbe jua at least hakuna ushahidi wa kutosha kuja kumshuku huyu kauzi. Kumbe tafash ni aje hata madhe pale vi aliweja kuiaga dunia na katoto kadogo pamoja pale vi kumbe sasa na Detective Loeng wenyewe pale vi ndo wenye na bamo kumbe waliweja kuwa masurvivor. Tafash ni kwamba kumbe cheki kisogo chake jamaa nacho kilikuanga pale vi kimepasuliwa mambo mbaya, wakachomoka na machupa hapa mbio mbio wa sasa. This time yaweje kujua hali na mambo na mshahidi isitoshe pale vi kumbe sasa familia yake iko namna gani. Wewe jamaa, wewe ni chizi ama namna gani? Mbona unakuja pale vi kama umewahanda makarau? Ngoja ngoja.
What about her?
Yes, the little girl, what about her? Kumbe una habari kairetu alikuwa ameumia kule shingoni mwake na this time yuapelekwa pale vi kweli kwa surgery. Oishe, cheki sasa maskini pale vika totoka na daisha hapana, mimi namtaka mamangu. Lo, maskini pale vi kweli kumekuwa ni mambo mbaya. Usijali aise. Manze, hiyo ni hari bana na koleja na magaidi. Imagine muri una amekuwa mkori no. Lakini kumbe wa sasa manze pale vi jamali weje kuendelea ni aje. Hii kazi watu hawaweji wakaifanya ama makarau hawaweji wakaifanya wakifuata vitabu, lakini lazima pale hata wao wenyewe waweje kuvunja sheria zaidi ndio waweje kupata ushahidi wa kuja kumbamba huyu nyang'au. Na wa make sure ni kwamba kumbe chizi mtani pale vi ametiwa mbaloni na amefungwa kabisa. Kumbe kawaida pale vi ni aje aje. Detective Loeng maskini pale vi best alikata kauli ni kuja kumfuata huyu kajangiri gidhana wakati pale vi ni aje aje. Yes, akiwa pale yua piga piga maraundi zake. Kumbe chizi mtaani naye alikuanga pale vi yuelekea upande wa pili eti ni kuja kucheza golf zake kama kawa. Tizama mambo. Tafash ni aje aje urudi pale vi kweli kama mwana mbaya. Kidogo mshenzi. Waya kakali kaligongwa yani manyuma. Wololo, hii ni noma. Kumbe jangiri kuja kuche no sio wajira. Ngoja. Yani jamaa huoni huu mwili unauogopa kidogo pale basi kumbe ni Detective Loeng. Liwalo na liwe wa sasa. Vipi maneno? Wewe kama baya baya kumbe jangiri aliona kwani unafikiria gari langu aliwezi gonga mtu? Ngoja ngoja. Wa wa wa. Tuende makosa. Kumbe Rueng kweno vile. Ngoja na mimi pale vi kweli nichomoke mambi yo. Yes. Nikurutia diti. Nyang'au. Yes, gari hata ni la serikali si langu. Tuende. Wahaha. Mako.
Kumbe aliona hapa atakufa. Huu ni ujinga gani huu kijana anataka kudai, yani kudai. Na najua ye mwenyewe pale na yule detective manze pale vikweli huanga wanaonekana juu. Ghafla maskini cheki venye na bomo pale vya aliweka kagari. Mori akaweja kucheki umenisorora. Ngoja sasa tuweje kuona ni nani pro ndakuja pale vi. Kani yani nimekupitia. Lo lo lo. Ai, wewe kagari kasukumwa kule kando kando. Liwaro na liwe lolo maskini pale vikumbe ni aje aje, hawa ni machizi wawili wenye wamechukiana mambo mbaya. Ngoja ngoja. Vipi ruga? Wololo, mali chomokanga hapa hivi kumbe ni aje aingie kwa buti la gari lake bio bio. Ngoja, nyang'au. Kwani pale vi utanisumbua mpaka lini? Vipi? Chukua bakora yako. Sasa hata siendi kucheza golf, wewe ndio umekuwa uwanja. Chukua nyang'au nikuonyeshe. Ate, kwani unafikiria ni kesho? Yes, arume ni kuona na ngaja igathira na hatiri chuo yani nini nini. Githana wakati huo huo, mwaniki naye ndiye huyu alikuja. Yes, kawaida pale ni askari traffic. Ala! We, Detective Ruang, unataka niite makarao ama kunaendaje hapa kunaonekana kuna ajali? Ye, na kumbe ni aje aje? Kweli pale mwaniki aliweja kukoroga simu na akaweja kudaisha hapa kunaonekana kuna mambo mbaya. Ayo yo wase kujeni na kujeni haraka. Lolo, manze wacheki pale vile visanga vyenye na bamo pale vi wale machizi wenyewe wote wawili wako navyo. Kumbe hapa vile vile manze pale vi Mr. Ma alikuanga na shida. Ndio akamuoa bibi, lakini tafash ni kwamba kumbe kila wasana wakati kiki akiwa mjamzito maskini pale vi kweli makosa mtoto pale basi wakufa.
Might be full term.
What do you mean?
Inspector Chen, I've looked over your records.
Riet. Mambo na mwenzetu pale vi kumbe ni aje? Inspector aliweza kuonyesha this time yahitajika upande wa pili kule kwake daktari. Lakini kweli na uhakika ni kwamba kumbe this time pale vi inspector yuadaisha yuna kazi. Sana sana ni ya kumlinda yule mtoto mdogo kidogo.
Tumor in your brain.
There is a tumor in your brain. Kawaida kule kwa akili zako zaonekana pale vi mambo ni mbaya. Yes. Hapa nako.
I want to have your child.
Yes, jamaa manze pale hivi kumbe sasa tutafanya nini? Kila mtoto tukipata anakufa. Hiyo ni story gani? Usijali mami. Yes. Kumbe katoto kadogo nako ndiko haka. Jua ni kenye kaliweja kusurvive manze pale vi kwa lile saga. Na amini usiamini sasa hivi pale kumbe toi mwenyewe yu takriban kupatiwa ruhusa this time pale vi waeleke manyumbani. Wacha kidogo jamaa naye anauliza ni aje? Ile pale basi kumbe ugonjwa unaniambia niko na una dawa. Oi, tafadhali hatujafikia ujuzi wa hapo. Na nyinyi madaktari.
Yeah.
Yes, kwa hivyo jamani kumaanisha namna gani ndolo manze pale kumbe ujichunge zaidi. Asanti. Vipi? Kumbe githana wakati wenyewe cheki Samo. Manze pale vi kumbe sasa kweli jamaa na mawazo. Kairetu alikuja na akaja kuuliza ni aje buyu.
Why are you sitting here, ma'am?
Yes, mbona buyu manze pale vi unaonekana una mawazo. Yes, kuangalia aliweja kuona yenyewe hapa kuna kairetu mzuri. Najua ni kwamba pale vi magaidi wake ndio waliweja kuangamiza familia. Kura switi nyang'au. Vipi maneno? Yes, jamaa namna gani?
What's your name?
Ati unaitwa?
Hoi.
Hui. Na unaonekana wewe ni katoto kazuri. Kuja hapa nyang'au. Unasema katoto kazuri na uliwaulia, yani ulikaulia wazazi. Kairetu kenyewe pale ni kayatima. Na nakwambia hivi, ngoja tutachekiana. Fara manga. Kai, ino ndimiona ngai naina. Akiangai. Kama kuna ofisa mwenye namba mopare basi kweli amenikalia tisanunge ama amemkalia Samo tisanunge ni huyu mwenzetu. Mambo ni aje? Detective Chan pale kumbe alikata kauli nikoja kuchomoka. Na vipi mambo mapale vi kumbe Samo unacheki naye venye yuwa msorora pale vi kwa jicho kavu. Ayu ajua vizuri manze pale kumbe sasa Chana akiwa gedha bado itabidi pale basi waweje kuperekana watu warane mbio mbio. Ulolo kata mwana namna gani dadi? Hii ni Risto manze inaonekana pale vi kumbe ni tafash mambo mbaya. Wacha wacha. Vipi? Sasa kumbe already hapa Morio wako kwa lunch time at least pale kumbe sasa wakiwa na best yake. Yes, jamaa na jina kuu. Vipi? Ni kusosi hapa hivi kawaida pale vini zenye huanga zinaitwa masupageti. Kumbe best alianza story venye na bamo pale vi daktari akamwambia eti ni kwamba kumbe sasa hivi pale vi kwa akili zake kuna kitu chenye na bamo pale vi kina meamea na jamaa maskini pale ikaweja kusemekana ni aje makosa. Kumbe sasa pale hivi ule ugonjwa wako nao hauna tiba. Hiyo ni dakika yoyote jamaa anaweza akawaaga wenzake. Na isitoshe kumbe best alikuwa tayari pale vya amekata kauli ni aje detective ama Inspector Chan ataweja kulitaya hivi karibuni. Na this time kumbe sasa hawa mabeste wake watawachwa mikononi mwa wase wengine. Sawa. Kumbe naye kuu pale kuweja kusikia ile story alienda kukunywa kahawa akashindwa, na huyo jamaa ameniambia aje eti ni kwamba anakufa ama analitaya. Hii ni story gani? Kwenda gathia kai. Niki kai anyui ya bangi ni maingĩhire uria ni ndawa wanina ya ati ni kujam na yenyewe kana kuaga kachizi kaki, yani kakikasirika mambo mbaya wazi wazi.
Detective manze pale vi kumbe huanga pumziki usiku mchana. Morio lazima aweje kumake sure kwamba kumbe sasa hivi manze pale vi amepiga raundi kote. Najua ni kwamba mtaa wa sasa hivi lolo Hong Kong yote yasemekana gedhana nyakati za usiku usiku inakuanga ni yake Sammo Hung. Ukilipenda zaidi pale yule gaidi na jina Ma. Cheki, misako ni mikali ya kuja kuwasakanya hawa magaidi. Lakini wenyewe ni mavichwa ngumu. Vipi maneno? Wololo, lazima pale basi kuweje kueleweka nani aliweje kumwangamiza yule mshahidi. So hivyo tu peke yake vijana manze pale wamedaradarwa. Wacha tu.
Said that Chan has cancer in his head.
Right. Huyo mwenzetu anasema pale ako na ugonjwa na ni ugonjwa mkali manze pale wa kichwa. Kichwa manze pale hakina tiba. Huyo anakufa. Na analitaya hivi karibuni, sasa tuna shida. Kumbe sasa hapa hivi wamuonyesha ni aje? Jamana jina Lingo, Lingo naye bado pale hivi walikuanga ajua, walikuanga ni kikosi cha makarau wanne. Asanti. Na kumbe sasa hivi huanga hawataki pale hivi wakiweja kuona mdosi wao Morio manze pale hivi kumbe yuateseka. Cheki lugha. Kumbe wa sasa hivi waliweja kumtafuta kijana na wakaweja kumuonyesha this time pale hivi na aweje kuingia kule kwa magaidi, Morio aweje kuwa kama mwana undercover agent. Kuwa mwana undercover, jua ni kwamba we ni karau, lakini amini usiamini, sasa hivi unaingia kwa kikosi cha kigaidi na unafanya wa kuamini zaidi pale vi. Kumbe sasa kuwafanyia kazi, mnafanya kazi kimoja, lakini ile ripoti yenye nabamo pale, unaelewa, utakuwa ukija pale vi kuwapatia masansi. Jua kuwa mwana undercover agent hiyo inakuanga ni mbaya sana, sababu ni kwamba ile siku na wakati utakuja kujulikana, mala hiyo hiyo manze pale vi unafiatuliwa risasi.
After my men.
Don't you worry, I always take care of my men. Kumbe sasa mwanaume aliweja kumwahidi hapa kijana hata pale basi, kumbe ni aje Morio, ukiweja pale kuingia kule kama mwana undercover, bado tutakuwa pale vitu kikutupia jicho. Wazi kabisa. Mambo ni aje aje lolo maskini pale, kumbe nikakueleja hapa pale nako ni kubaya. Asanti. Waseuka cheki venye na bomo pale vi wanajaribu kutafuta evidence ama ushahidi wa kutosha venye huyu kauzi manze pale vyanga aliweja kudarwa darwa na kumbe aweje kufungwa jela milele. Morio aliweja kuitwa na Chief Inspector na kumbe this time pale Chief Inspector shaweja kuwa na habari ni kwamba mwenzetu alikuanga pale wanang'ang'ana na Samo.
I'm a little busy.
Tell me how your work is going.
You'll know when it's done.
I've already heard. Your own private war with Wong Po.
Wasikia namna gani? Kweli pale basi nikaweja kusikia already, kumbe sasa mlikuwaga na vita na huyu kauzi na jina ati nini?
How about I do what you do?
Yes, what about I do what you do? Unakaa hapa tu pale basi wewe unangoja kesi zisuluhishwe. Wewe chunga sana, unaongelesha superior wako. Superior kitu gani? Superior mwenye na momo pale vi kumbe ajielewi, ataeleweka na nani? Wazi kabisa. Na vipi best aliweja kuchukua genge la kamjeshi wake? Nikaweja kukuambia uridi pale vi kumbe wase wakipata information this time pale vi ni mburugata. Cheki. Mbio mbio wa leo hii washaweja kupata information mambo kuwahusu wale magaidi ni kwamba pahali na penye walikuwa wasafirisha chapa. Cheki mambo. Na kumbe gedhana wakati wenyewe waliweja kumpata pale basi kumbe ni aje Donnie Yen mwenye namba mo vile vile Morio alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wale mainspector mwenye atakapoja kuchukua nafasi ya mwenzetu pale basi Detective Chan gedhana wakati besti atakapoja pale vikulitaya. Kumbe una habari namna gani? Wale wengine watatu wanaona hapana. Hapa kuna kuu, yes, kuna Lingo na isitoshe pale basi kuna kamzai mdogo, yani kamzai na jina Lee. Cheki, wanajua kumbe sasa pale huyu naye Donnie Yen ni chizi. Aligonga jamaa ngumi moja mala hiyo hiyo. Maskini pale kauzi akakufa. Kiu ni kilimo. Yes, na imagine sijui kama tutasikizana pale tukiwa kwa genge moja. Asanti. Lakini kazi kibarua kilicho mbele yao ni waweje ku make sure ni kwamba kumbe sasa hivi washaweja kuindana na wale magaidi. Jua walikuanga na information kuwahusu pale basi hawa majangili pahali na penye pale viwa walikokuwa wanadunda wako na pesa na madawa ya kulevya. This time wahakikishe ni kwamba kumbe kila kitu washakipatapata. Cheki ndani ya warehouse hapa nako kumbe ni aje akina mtu wenyu wako na makahaba kumbe kaliuma na vidianga na manze pale vi washenzi walishambuliwa. Cheki wololo kumbe kedhana wakati wenyewe Donnie Yen naye amekdunda afisini mwa kina mwenzetu ni aweje kuelewa ni kazi gani mabesti huanga wanafanya fanya hapa. Wacha wacha kina mtu wenyu ibada ni ya kudaradara wana wao maskini pale kumbe hawana bahati. Yo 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 Doni sasa alishangaa sana eti ni kwamba hili station ndilo lenye atakuwa akifanyia kazi. Ye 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 tumzai tunaonekana pale tumejijaza mambo mbaya. Cheki hapa basi kumbe huyu nili cheki magaidi na wao wanamwaga damu Kenovia burale nugu utakufa ushangae. Wazi li kawaida akiwa kijana pale vi kumbe na manzi yake, yani na kairitu wake pale kabintie. Asanti. Ehe. Huyu naye pale ni Lingo. Kawaida kijana naye anakuanga pale vini muofa ya chizi mtaani. Mambo namna gani lolo? Walala.
Hapa nako brother nakuleja pale ni kudiangara. Magaidi chomoka pale kumbe ni aje aje. Manze manze akina mtu wenye ikumedhuka. Ni mburukata na maskini pale vi kumbe mshenzi akona bagiko la chapa. Wololololoe. Asiwe na habari 40 zake lolo maskini pale siku zimefika. Ruga namna gani cheki cheki. Wa wa wa. Ati nini? Hohoi. Unaenda wapi maskini kagari kaligonga ni aje? Makosa. Kumbe Ligo manze pale vi kweli alimwangamiza yule mtu wenye imala yoyo. Kisha na maana akaweja kupata lile bagiko lililokuwa limejaa pesa. Cheki manze pale vi kumbe ni aje aje mjinga kweli. Zile do aliweja kuzichukua. Hiyo si evidence. Kwani hata sisi makarau kweli tutaweja kujirudishia yani asanti namna gani? Ni aje? Jamaa uko fiti? Lingo kumbe ni aje kijana aliweja kusema mimi niko poa. Yes.
Come on then.
Come on then. Kuja tuondoke na ukacheki already, yani zile chapa takriban mamilioni ya pesa already ilikuanga pale kwa buti la gari. Wacha kidogo pale Kashuguna ni aweje kuleta ripoti. Pesa magai, yani pale bima dawa hakuna.
Mr. Wong did us again.
They raid us again.
We lost the dope and the money.
We lost the dope and the money. Ati na unakuja pale hivi unakuja kuniambia. Kai. Yes, chuga sana. Tena pale basi kumbe ni yule Inspector Chan na genge lake. Kwani hao wasee uanga wananitakia nini? Ngoja. Sasa tutaweja kuangaliana na wao. Asanta. Na kumbe amini usiamini wa sasa hivi. Kauzi mwenyewe manze kuja mkwake aliweja ku make sure ni kwamba kumbe sasa manze pale hivi wale makauzi wakiwa wote wamekipata cha mtema kuni. Safi gidhana wakati pale wako likizoni, hata uweje fikiria pale vi waseia wenyewe kumbe sasa hivi wanahangaishana na yule jangili mkali sana pale vi na jina Mang Wong. Asante. Mosmos hapa hivi ni aje aje wako kule kwa beach pale vi wacheza cheza. Kumbe this time pale Donnie Yen alikata kauli ni kuja kuasiri area zenyewe hiji, na zaidi ya sana this time pale vi kumbe hili ndilo lile genge lenye namba mo pale vi atakapoja kuachiwa sana sana wasana wakati pale vi kumbe Detective Chan ama Inspector Chan atakapo retire. So, asante.
Let's work on our tans. I forgot my swimsuit. Me too. Welcome to the team.
Welcome to the team. Karibu kwa kikosi. Cheki. Na wenye wanaonekana wamechapa hivi kama wamevua njumu. Hawa ni akina nani? Hawa ndio pale hivi wenye unasikianga wazuri kwa wazuri. Na ni nani mnoma kuliko mwingine? Ikasemekana hata huwezi jua, sababu ni kwamba wote wakikasirika baba wanaweza wakakushambulia. Daddy, huyu ametupa boli pale hivi kwa maji.
Did her.
Yes, I adopted her.
Our whole family was killed by Wong Po.
Wasikia nini? Her whole family was killed by Wong Po. Naamini usiamini, sasa pale vikabidi mimi mwenyewe pale ni make sure ni kwamba kumbe at least katoto kenyewe pale kamekuwa ni kama safi.
Time.
Lakini sasa wa kike pale nikimuona wanga pale vinakumbuka kile kizazi niko nacho na huyu jangili. Asanti. Morio kumbe sasa aliweje kuonyeshwa asanti sana venye umekaa mkwani umekuja githana wakati janta manzi pale hivi iko kwa fujo. Swafi. Kumbe githana wakati wenyewe wasena wana discuss huyu chizi. No igua kwa mundu ngundi agatahika hab hab kwina gathina. Chungeni sana. Wewe ni tujichunge huyu wazimu, lakini bado hajaweja kuajiriwa officially. Ataajiriwa officially githana wakati pale mwenzetu atakapo retire. At least tutazoeana. Haisulu wenyewe pale kumbe ni aje aje?
It's Father's Day.
Yes, kesho manze itakuwa ni Father's Day. Sasa mtafanya nini? Wewe chuga. Yes, kumbe Lee alikuwaga na binti yake, na kumbe binti yake alikuwaga yuatoka US aje pale kumbe sasa kumuona babake. Na kumbe Kamze hangaliweja kutaka pale kuja kukosa ile date na binti. Asanti. Mambo ni aje aje? Wololo. Zenyewe zile ni nyakati za mausiku usiku. Hapa uraguzi manze pale kumbe gidhana wakati wenyewe ndio huanga umeshika vidiangara. Tizama mambo. Na kabisa kule kwa ma streets baba una habari nini? Kweli kuna kuaga ni kwake huyu kauzi na jina Mr. Wong. Jua ni kwamba kumbe sasa manze ikifikia ni mwendo na gidhaa wa saa 6 Wong anakuanga pale na genge manze pale la vijana mambo mbaya. Right. Sasa kumbe una Barichan pale yuampigisha Donnie Yen raundi. Hapa sasa ni aweje kumuonyesha venye na bamo pale hivi sasa mtaa utakapokuwa. Na hapa Donini aweje kujichunga sana cheki. Gidhani mwendo wa saa 6 sasa already pale hivi raia wenye hawajafunga makazi zao waanze yani kuhangaishwa. Cheki kamili manzi amepeleka pelekwa. Ametwara twarwa. Ndakwira gucoka kwa shope utari page kowe. Ng'anyang'au. Wewe bwana mnapiga kamili. Wacha sasa maskini pale kumbe ni aje ka ofisa kali kama eti kuzusha. Unakuja kuzushia nani? Na venye umezeeka kuliko miaka yako. Ushaipiga pigwa kamzee manze ushainyanyuliwa. Cheki kaligongwa na chupa. Nani huyo? Ni mimi Getwari, kwani utadu? Cheki. Wow, waliamka wengine 9. Ngai. Huyo ofisa macho ine akiangai. Ni ajaje?
Kwani utafanyaje? Na kila mtu ako na chupa yake ya kiruru. Wewe, wacheni upuzi. Mala hiyo hiyo sasa wasanii wajitambulishe already vitambulisho. Ndivyo hivyo pale waliweja kuhang kule kwa majako. Nani huyo akarusha chupa? Tafadhali. Yewe Gitwari na nĩngwagĩte mũno. Kuja hapa kihi. Nyang'au, umekosa adabu. Nyang'au, ngoja kwanza tukushike na nini? Yes, zile madawa za kulevya. We, we, we. Chungeni zaidi. Hapa ni mafegi. Asante sana. Nyang'au. Kai, ile thigara. Na kawaida kuna kiumbivu. Yani pale hivi zimechanganyika. Okay. Sawa Gitwari. Siku ingine hutafanya hivyo. Vua viatu.
Your boots.
Your boots.
Take them off.
Take them off. Ah, atu. Kwani utadu? Ya unataka kunibamba bila njumu? Hapana, ni kuulizia ofisa.
Now your socks.
Now your socks. Ah, kwani huyu jamaa anasema? Sasa amka.
Now stand.
Stand up. Gitwari, na uacha upuzi. Simama, nuku. Alright. Anza sasa kukanyaga nyuma.
Step back.
Yes, step back. Yeah, kumbe ni pahali na penye kuna vijichupa, Gitwari asiwe na habari. Ah, kwani utadu? Sawa, hakajui. Nyau ingine moja nyuma. Yes. Ah, kwani huyu jamaa anafanya? Ah. Haya, kaiwe! Ya, ya, ya. Yaani unanifanya hivi, unanifanya hivi. Yes, Gitwari. Hakuna haja ya kutupa machupa pale zivunjika vunjika. We, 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 we. Hey, tutawaua. Cheki, maskini pamoja pale na kaofisa, hapa ni wajitete. Wa, jamaa alifyatua risasi. Wewe, tutawaua nyote. Yeah, mnanielewa, mnanielewa? Oi, kamoja kajaribu. Gitwari already ni kiwete saa hii. Kumbe kuna mmoja alikujanga pale yuapiga makofi kwa chuma. Makofi, makofi, makofi kwa chupa. Ngoja nifike. Yeah. Alright. Chezeni na mbuyu mkufe. We ni aje wasebu, nitengenezeni hiyo njia hapo hivyo pale nibonge na makarao. Niliwaambia pale vi ndawatia kwa mfuko, wakacheki pale vi kumbe nacheza. Wohoho.
Is that all you got?
Yes, is that all you got? Kwani?
Fatso.
Wacha nikuambie hivi. Hivi karibuni sasa huyu jamaa anaretire, mimi nichukulie ushukani. Na nikichukulia ushukani, oi, utakufa. Cheki. Kamzee kiroro kisha. Fire! Fire! Kwani utadu? Tubambe si wote. Na unacheki manze pale vi ni genge la takriban pale vi kamjeshi 200. Ha, enyewe, hapa ni vichwa ngumu. Na inywe. Tumwitagia mutwe umwe, umwe. Kuna siku na wakati utakuja pale basi kugutuka ni kwamba hili genge lako hakuna. Yes, tutawatia adabu. Mshangae. Vipi mambo? Manze ukacheki venye kakaumana. Naamini usiamini, kumbe pale hivi keshoye kaliumana vidiang'ara tena pale hivi mambo mbaya. Kwani jua nikakueleja huyu kauzi na jina Mang Pong mwenyewe pale ako na mainforma wengi zaidi. Yes, Jokopai naye ndiye huyu pale ako na mtambo wa video. Yes, anajifanya pale kachizi lakini kumbe mzee, ayu ajua chenye kimeendelea. Jua already yule kijana waliyekuwa pale vi wamemtuma kazi kule kwa magaidi aweje kuwa kama mwana undercover agent, maskini ameangamiziwa hapa. Cheki, cheki. Makosa, makosa. Brother, nakueleja lolo ni kunonzero zaidi ya mbele. Cheki manze pale vi kweli ni kudiang'ara. Uishe makosa pale vi kumbe mabeshte walishanga. Waiguru.
I always look after my men.
I always look after my men. Kumbe jamaa sasa yuakumbuka ile ahadi manze alimwambilia. Lakini kumbe akapata manze kijana mwenyewe amevunja vunjwa. Manze pale vivi diang'ara na akafiatuliwa risasi ya kichwa. Mabeshte manze tena pale cheki wote walianza kuingiza, yani pale vi wako na mahasira. Yes, ile ghadhabu wako nayo. Manze wakamshikashika huyu kauzi na jina Mang. Haha, atakipata cha mtema kuni. Vipi maneno? Bana, kumbe una habari vipi? Sasa jamaa you imagine venye amedunda kwake Mang manze pale vina bila hata pale kubisha. This time manze ni aweje kumpata kauzi area zenyewe hizi bila kumuongelesha, ampate risasi mara hiyo hiyo. Ĩyo ngoma ngũkĩũraga. Haki ya Mungu, huyo shetani nitaangamiza. Waya, twende nuhu. Serious. Patiani mimi hiyo kazi. Fimbo ya Kimasai. Nyang'au, kawaida ni kuu. Nikakueleja pale vi jamaa na kuangachizia kijambo. Wohaha. Vipi wa sasa? Watafanya nini? At least pale vi ndo waweje kupata ushahidi wa kuja kumtia huyu nyang'au pale vi mbaloni, na kabisa wahakikishe ni kwamba kumbe chizi mtani pale vi amedarwa na akafungwa kabisa. Oi, Doni alielewa hapa ni kubaya, kumbe sasa. Wewe unaenda wapi ndugu? Wewe unaenda wapi ndugu? Nyang'au. Kai, mimi niko hapa nataka kupatiana evidence. Evidence gani? Eh?
Ngoja, niliona mauaji. Mauaji gani? Yule jamaa mwenye mlimpata huko kama amekufa rorie. Ati, leta hii kitu. Nyang'au. Kumbe kidogo pale hivi kukuangalia aliweja kuona exactly akina nani walifanya vile. Mang hapa akiweja kumtandika jamaa pale kwa ile bakora, kumbe sasa ni ya golf. Kisha na wacha, wacha. Bio, bio. Kai wewe, kaa hapo nugu. Usifuate mimi. Kidogo jamaa alikujanga pale na ule mtambo wa video, na kidogo sasa hapa hawataki pale kumhusisha huyu kauzi pale anajulikana kwa jina Donnie Yen, kwani Donnie Yen hajui pale story huaga inaendelea vipi. Wewe wadhi, kumeonekana mazuri, kujeni. Sasa waliitana pale basi venye wanajuana wakiwa waine. Sasa Donnie akaachwa hapa tena, Muriu akashangaa, cheki makateni na zikarudishwa. Kama nenda kuiuraga. Hii ni baya. Ala, ni siri gani hiyo? Na wamechomoka basiki gafra gafra. Asanti. Waliona ule mtambo wa video na wakaweja kuona, oh. Kumbe Mang mwenyewe, cheki. Yes, akimwekelea kakijana. Kisha na maana Mang pale hakuweza kumwangamiza kakijana, mashinari wake ndiye alifanya ile story. Cheki maneno. Ajeruga wa sasa. Mshenzi akakuja pale basi kumbe na bunduki. Morio hakuaga ameiaga dunia. Uishe. Wenda kufa nugu. Wa. Oh. Kumbe ni Mutuku alifanya hivyo. Na sio hivyo tu peke yake.
We have to bring Wong.
Haki ya Mungu, tunamtaka Wong, hatumtaki Mutuku. Kwani sasa tutafanya hivi vizuri. Kwanza tushambulie Mutuku. Tumpige vita ama kichapo cha umbwa. Vita kali. Kisha na maana tuhakikishe hii video tape imebadilishwa. Na isitoshe kuu naye pale akapatiwa kazi aende pale kwa kale kajamaa. A make sure ni kwamba yes, kajamaa kenyewe manze pale vi kameshaweja kutafutanwa, kaulizwe kama kako na video tape ingine. Ku make sure ni kwamba pale umekahangaisha kabisa. Ndakwira munene ni gakuinamia. Yes, kisha hawa nao wabadilisha ile tape isemekane Mang ndiye aliweja kumwangamiza besti. Hii itakuwa evidence tosha ya ku make sure ni kwamba huyo kauzi manze pale amedaradarwa. Kidogo, we, wase. Kai murajirira. Yes, mbona pale hivi kweli mmejifungia? Kuja, take a look at yourself. Safi kabisa, besti aliweja kuingia kule ndani this time pale vini aweje kuona kunaendaje. Makosa kapata ni aje? Ma akiwekelea pale kakijana. Maskini manze panze cheki. Ii, na kathuri kau ni kwiguma karegumaga. Na to uguo wike. Sasa, ebu niambie. Tukifuata pale sheria, hakuna kazi tutakuja kufanya. Yes, wase, hata mimi naweza kuwa muangalifu, niweje kucheki kazi huanga mnafanya vipi. Kumbe Donnie hataki kuachwa area, anataka pale andamane pale na mabeshte. Cheki maskini pale, kumbe ni kwake Gachoroge. Ni aje mambo? Kuna video tape ingine Gachoroge?
There's a lot of tapes here.
Na hizi zote ni za nini? Kwenda gathia. Hizi zote nitanyakua. Kaiye! Karibangi. Karibu juu ya bangi utumirwo gwakwa. Hizi zote nanyanyua. Na nakwambia hivi, wewe unasikia? Yule fat guy ndiye aliua. Unasikia? Yule fat guy na hakuna cha nini, wacha upuzi. Leta hata hizi kubwa. Makosa, makosa. Kumbe Mang sasa wanaenda kumdaradara na jamaa anaenda pale eti sababu bibi yake aliweja pale hivi kujifungua, anakuja pale basi eti kuona bibi yake. Kidogo.
Wong Po.
Wong Po, tuko already pale basi na info, yani pale kweli na warrant ya kukudaradara.
For your arrest. You're coming with us.
Ate?
Hey, it's my son's 1 month.
It is my son's 1 month. Na ukweli wa mambo siwezi nikaenda. Aya, ni turakuji. Kwenda ki? Unaambia nani wewe? Woi Ngai, huyu ni shetani. Cheki na tu wamekuja kudara jamaa. Wa, kajamaa kalitupwa mbali. Hakuna cha nini, ebu kujeni hapa. Nyi mashetani. Nilikuwa nimewaambia namna gani? Wacha kumbe Donnie na kueleza si tucheke. Walianza kung'ang'ana hapa. Kwani wewe unafikiria wewe ndiye nani? Nyang'au hawezi ukashikwa. Donnie maskini pale naye aliumizwa meza. Brother ni kunonzuru. Huyu shetani manze pale ni kitu mbaya. Cheki. Ndiramwirire nie ndinyitanyita kuhoro uguo. Ma lazima udaradarwe cha nguvu. Wolololololo. Ni mukaragaranio kuja hapa kalishikwa. Ii, manze unaninyonga. Ngoja, ngoja. Kijana mzee ana nguvu. Yes, raudini kikudaradara. Ende. Wa, kuja dandia. Kuja hapa mjinga. Wa, ndio ndoke kuna. Koga, koma. Ni atia we? Huh? Tunaulizana nini? Kamzee kalidarwa na mabuyu watatu. Yes, wanoma sana kikamfu. Hey, leteni hizo pigo. Yana yake, rauga atia? Hakuna tape ingine umejibakishia? Kai, hakuna. Nyang'au. Wacha nisikie pale kuna evidence ingine uko nayo. Shetani. Takuchapa ukufe. Hizi naenda nazo kuzichoma. Hata hii wacha nibebe. Nyang'au. Wazimu. Ngai. Enyewe. Lakini kumbe pale hivi kuu ametafuta cha nguvu akimpiga piga kijana, lakini kajamaa kalikuanga pale hivi kameshaweja kumbe kuwa na tape ingine ya backup. Sasa hiyo ndio ilikuanga noma. Yani ametafuta kuote lakini hakusorora hii.
Sasa hii ndio itakuwa evidence hii sasa. Makosa. Hata wakibadilisha ile ingine, hii sasa oriji, jua manze pale inaweza leta noma.
You for 40.
Kumbe kidogo sasa hivi mshenzi aliweja kuonyesha utakaa hapa kwa masaa mengine 30, yani 48. Leta simu.
Hey, you're not allowed to make.
we, Hakuna gidhaa, yani haufai pale kupiga simu. Wayo nugu. Ndũkeoburaci, ukene. Burari wazimu. Unaniambia nini wewe? Acha niongee na bibi yangu, nugu. Ala. Kumbe ni aje kauzi lazima pale hanga liweje kumwambia bibi eti ni kwamba kumbe mshenzi mwenyewe ako upande wa pili kule kwa jela. Alimuonyesha wife namna gani. Chenye iko ni kwamba mimi mwenyewe pale kuna biashara zimenidaradara, lakini wa sasa hivi pale basi, yani nitakam kuwaona wewe na mtoi.
Daddy wants to.
Yes, daddy anataka kuongea naye, mwambie kitu. Na ni kitoi kia mwezi mmoja.
Papa loves his boy.
Yes. Ndio, ndio. Nimesikia. Nyang'au.
Honey, you're all right.
Wewe yenyewe pale vi mwanaume tunakumiss tu ile mbaya. Nyi msijali. Lenye liko ni kwamba kumbe nda make sure kwamba kweli, yes, tumeonana hivi karibuni. Okay.
You're getting me out. I'm trying.
Cheki, simu alificha. Ofisa hawezi ongea. Jaribu uongee, ufutwe kazi. Utapatikana kichwa kimetawanyika na mwili nyang'au. Cheki mabeshte wa sasa. Lugha namna gani already pale kumbe ile video tape ishabadilishwa. Naamini usiamini sasa kweli pale vi wako na ushahidi tosha ni kwamba Mang mwenyewe sasa hivi atafungwa. Kumbe githana wakati wenyewe ni aje aje. Pale hivi Donnie Yen aliweja kuitwa na superintendent akaweja kuonyesha usifanye kazi kama hawa wajinga. Wenye huaga hawanisikizi, wasee wenyewe huaga wanafanya kazi kama station ni lao. Yes, lakini kumbe una habari namna gani? Kulingana na venye Donnie ameona pale basi ugaidi huanga unatendeka hapa, msee mwenyewe pale basi lazima aweje kushirikiana na mabeshte wenzetu zaidi, ndio aweje kuona pale hivi wamepunguza ugaidi, na sana sana huyu kauzi na jina Mr. Ma wa make sure ni kwamba kumbe wamemtia mbaloni kamshenzi kidogo. Aliona vijana nao pale wameharakisha ni aje aje Chan pale hivi wakiwa na Lee Morio akajua sasa mtaani manze pale vi kutakuwa red hot daddy. Kumbe githana wakati wenyewe wamejua pahali na penye pale Gashuguna alikokuwa yule kauzi aliyeweja kumuangamiza nani? Yule mwana undercover agent. Na kumbe wanataka wa make sure ni kwamba Gashuguna wamemchapa kichapo cha umbwa, wa make sure ni kwamba wamekaua. Kila mtu ako na umbao. Angalia. 4x4. Haki ya Mungu aka tunakapa, yani tunakashambulia. Kashangae. Cheki, cheki. Kumbe ni aje, yani pale vi Gashuguna, na yeye anakoroga koroga simu eti sijui chao nini, msee na kuaya, anafikiria pale basi nimejulikana, mimi nikaangamiza undercover, ngoja. Ya, ku anaongojwa tu pale wasemekane shika. Twende. Oh. Ngoja sasa, wacha tufike huko. Wayagai! Kumbe kamujugu nako ndiko hako manze kalielewa ni kunonzero. Bio bio maskini pale kajipe shu. Ndio no ngieterera ngoma cia uremba. Kama shaitani ino. Tunakuchapa. Ushangae. Bado kanapatwa mabao. Uza. Kamjugu. Burugata. Ati nini? Wa, hapa ni kujiachilia. Maskini kaguru ndaithi yakwa ni kumethuka lulu. Makosa, makosa. Kamjugu. Ribwaya. Wache kimambiti. Yani pale vimambao. Venye pale zina nywesi nywesi. Wa! Kaka, kaka, shaitani. Wewe, wasee msiniue. Ngoja ati wasee msiue. Ngoja sasa utaelewa. Si usimame. Eh? Tunakupata mabao za mukurukuru. Kamjugu manze utaelewa hapa ni kunonzero. Cheki. Na kana hepa kana bahati. Wa! Kalijishikilia. Kakafikiria kila kitu ni sawa. Sasa kumbe pale kupanda juu, kalipata Sonko. Gai. Huyu kwanza ndiye fara mang'a. Akia Ngai. Kamjugu sasa kalizingirwa. Makai mutikanjũrage wasee. Wandagoma. Wayagai. Wayoyo. Eh? Huyu sasa mimi. Unasema si wewe, tuliona, tuliona ni wewe. Nyang'au. Wazimu. Kufa burari ndugu. Unasikia? Ukisikia ni kichapo cha umbwa. Hapa hakuna cha nini. Wa, wa, wa. Kumbe Donnie naye amekuja mbio. Anasikia kamjugu manze kanasema izeni watu. Manze si mimi sikupenda kwangu nilipatiwa kazi. Do, ariu. Ruka na imagine kwa ghorofa pale la 30. Kai wasee, na venye mumeniwekelea. Ruka juu. Kwenda. Kaligongwa maskini pale vi kweli kamejishikilia. Lakini namna gani roro makosa pale vi kweli kakahang na kamba. Kweli itakasaidia ama namna gani? Wololo maskini Donnie naye amekuja unyoya. Makosa kamba nayo ilifikanga mwisho kamjugu. Kakakuja bio bio kama jiwe. Wa! Kakaona giza. Donnie namna gani maskini pale hata kufika kwake hakuna chochote atakuja kusaidia, kwani already pale basi mabeshte wenyewe ni machizi. Either washirikiane ama la sivyo pale basi kumbe jamaa jiuzuru. Munene ntuoraga kau. Kai!
Hii ndio kazi. Sasa Doni alijameti pale ni ashirikiane na wasee. Utapatwa mambao. Eh? Yaani ndio ngoja niwafikie. Hey, hey. Imagine wasee wanafanya kazi kama magaidi na ni makarau. Ha? Onayoka tutireketie bara. Nyang'au. Hey. Vipi? Alikam kama amejijaza. Wewe, ngoja ngoja. Utaelewa kweli kuna machizi hapa. Ati unadaisha namna gani? Yes, tumeua. Kwani na hakuna evidence. Ni sisi. Cheki. Ati awashambulie. Makosa. Niĩ ndĩrabũra korabo ya tuna. Wacha wacha. Na Donini mdiang'ara. Ni uraiki ũguo? Kukali jam. Ngoja ngoja. Yaani mnaua jamaa. Wewe. Mabiri gĩkĩ nĩ kĩũru. Wa, mwingine rusha tu. We rusha tu. Ukijisikia ujilete maskini rika lishikwa. Wa, makosa pale fanyishwa mwereka. Wa, la, la, la. Kuja pale shikwa tisa. Eke eke watu kuwate afunda wewe uachilie lia mapale tukufyatua risasi ukufe. Mambo sasa ni mbili, chagua ni moja. Yes, either kwa Shetani Express. Hii ndio kazi na unanionyesha bude. Wewe, sisi waka tutabui. Hata kama wewe ni ofisa, unajua vita tutakufyeka ushangae nyang'au. Eh? Aidha ufanye kazi kama sisi ama pale ujuzi. Rukai mniulu. Ucio ti wĩra mwega.
He killed our undercover guy.
Yes, he killed our undercover guys. Alafu suluhisho ndio hiyo.
We didn't see anything.
Si ndio?
Suspect.
Wewe wacha. Ndukwaria ũguo ni ngutha ngutha. Ũyũ rithathi igĩrĩ cia ngata funda. Eh? Nyinyi mashetani hizo bunduki sitaki kuziona na wewe. Kwanza pale nitakushtaki kwake nani? Ati?
Friends.
Kwenda ushtaki, sisi ni wengi. Yes, na tulisema pale kumbe Kamjugu alikufa kwa bahati mbaya, tulikuwa tunaenda kumshika akaruka. Yes, akanywe yani akanywe akaruka kwa ghorofa la 30. Nugu. Morio.
Framing Wong Po. Yeah.
You are framing Wong Po. Ndio, sababu ni kwamba kumbe tu hatuwezi pata evidence ya kuja kumfanya huyu jamaa ashikwe, na unajua vizuri pale ni muuaji. Unafikiria pale vi kumbe ukifanya kazi kwa vitabu utaija pale ifanya miaka ngapi?
I've tried.
Aha, nimejaribu. Na we mwenyewe pale basi kumbe kama unataka kujaribu kufanya kazi kwa vitabu sawa? Yes, jaribu. Nyang'au. Si we mwenyewe pale vi mimi nitaretire baada ya wiki ijayo. Alafu sasa fanya vizuri already pale vi kweli. Yes, kazi utaweza kuachiwa. Tuone pale na penye utafika kabla pale ufyatuliwe risasi kwa street kama wale makarau wengine. Chunga sana. Ni tukuonyeshe kazi venye huwaga inafanywa hapa. Yes, magaidi wakuwe wakali na nyinyi mkuwe na mambao. Kwani hii ni mbaya. Okay. Doni aliona hilo ni jambo la kufikiria. Enyewe. Ndaigua ta mwena ũrĩ mũrauga ĩ. Eh?
We can't turn back now.
You can't turn back now.
Let us finish what we started.
Right, let us finish what we started. Mi nitajoin genge, lakini mi nitakuwa tu shabiki. At least wa kujiangalilia kwa mbali, kakiumana mbaya, napiga nduru, kakiumana poa, napiga vuvuzela. Sasa sababu hapa inaonekana ni noma. Kumbe aliwasorora wale washenzi wengine na akaweja kuelewa wenyewe hawa ni mafala. Yes, machizi wenyewe wanaweza wakakuangamiza, si mchezo. Wacha wacha. Warrior kaumana namna gani wa sasa lolo? Aha. Kumbe Doni sasa hivi pale akiwa amekasirika, kuna pahali huwaga wanaingia pale wanapatana na Kimani. Kimani sasa pale hivi kumbe ni mchezaji hizi magame kusema tosha. Beste sasa hivi kumbe kawaida yake pale ni ajaje, anajua Kimani ni kajokopai kimpango, lakini pale hivi huanga yuwapenda kucheza nako at least pale hivi ni kupunguza zile mahasira beste yako nazo. Asante. Kumbe wacheza cheza game hapo hivi pale ni ya vita. Already Kimani amegonga jamaa pale ka knockout. Morio nakumbuka mpaka pale basi zile vita zingine ashaiweja kupigana. Jua ni kwamba pale basi kweli ile vita alikuja kugonga yule kajamaa kiupuzi upuzi kamseka alikuwaga pale hivi kameambiwa kakuja kwa station kakakataa. Karafu sasa kushikwa kwa gari kakaanza kuleta kunyeta. Ati hakababu hakaendi kwa station kwani utadu ati nini? Doni aliona ujinga. Wa! Tomeki moja kilo 300. Mara hiyo hiyo maskini pale kumbe kamjinga ni aje Doni manze pale pale kumbe yuwakumbuka history yote. Awache kipale vi wacheza cheza ka game na ubaya ni kwamba pale hii game pale vi kumbe sasa ya video jamaa huaga yuwashindwa kila sana wakati. Vipi? Kimani ameshinda tena. Ala? Nini mbaya?
Let's go again.
Alright. Baadaye kumbe sasa basi beshte baada ni ya kuridhika, ilibidi pale sasa ni aweje kupata kuchomoka na ndukagombe. Ndĩ na gathĩna. Mzee. Mambo na deni manze tusiongee leo. Labda ukija kesho. Yes, lakini wa leo nataka pale basi kumbe hizo soo mbili manze. At least.
Every week. Buy something healthy.
Yes, ubuy kitu yani cha kukusaidia. Nunua maguo ingine Kimani, uache upuzi.
Be well.
Hey, hey, try harder, okay?
Wazi. Mwanaume namna gani kumbe this time pale vi ni kuchomoka chomoka, ID pale kumbe papa kwa hapa. Sababu huanga pale vi yuahisia hatari ikija. Aha. Alianza kusikianga pale vi makelele, kumbe already hapa hivi ni aje. Wajiga already hili ni genge lake Mr. Wong wamekuja pale kumchukua Sun kwao. Wewe tunamtaka ma. Na ni haraka haraka manzi, hatutoki naye bila. Nani naye bila. Ate, ake, kwenda okota kofia yako huko ndugu. Wacha zako, mbona usimame hapo? Tukuonyeshe mambo, imagine. Sasa kumbe ni aje Chief Inspector aliweja kujionea lo. Superintendent, sasa hii ndio story gani? We, nyamazeni. Kumbe wale machizi wanne waliingia. Haiya. Yaani hao wamekuja kwa station. Tuchukue mambao. Yes, kwendeni. Kila mtu pale aandikiwe statement yake. Nini? Hawa wanatujua. Ngoja, ngoja. Already pale basi yaonekana hapa katazuka kati ya magaidi na makarau. Lakini wenzetu watajaribu kufanya juhudi juu chini waweje kutuliza ile story. Kumbe kwa sasa hivi namna gani? Wanajua vizuri already Mang sasa akiwa hapa kwa station, yes, kazi itakuwa rahisi kidogo. Faramang'adi ya huyo alipatwa akitumia simu. Weke hiki, weka simu chini. Yes. Ati? No kajorota. We. Ha, ya, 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 ya. Ngoja, hata bado haijaingia niongee na manzi yangu. Yes. Leta simu. Waya! Kakidole kanishikanishwa pale, kumbe ni aje. Ayo na grill, imagine. Wa, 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 wa. He? Takriban kavunjwe. Ino ni ngoma. Yes. Na imagine, jamani mshukiwa na amefungwa. Wa! Wewe achilia mkono huo jamaa, matu fiatue. Nyang'au.
All dead if you try to leave here.
Wa, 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 wa. Okay. Ndakwira. Wiki moja ijayo sitaweja manze pale kushika chochote kwa huo mkono. Yes, aya. Walimsorora tena jangili na wakamuonyesha ni aje. Zako siku hata ni chache hapa pale, kwa nini area zenyewe hiji. Kumbe kidogo sasa already pale vigenge ni la watano.
We don't have enough evidence to charge him.
Hatuna evidence ya kutosha pale vi kweli kumshtaki huyu mshenzi.
We'll get creative. Try to find a clean Beretta.
Aha.
Shoot off a round and sneak it into...
Wasikia namna gani wa sasa? Kumbe mabeshte wanaunda plani vyenye na bamo kumbe sasa hivi watakapoja kubadilisha ile ripoti yenye na bamo kumbe wa sasa hivi iliyokuwa pale basi kweli ikasemekana yule mwana undercover agent eti alifyatuliwa kumbe sasa kutoka kwa risasi ingine. Wanataka ku make sure ni waweje kupata bunduki kutoka pale side za outside, kisha na maana wa sasa wahakikishe ni kwamba kumbe pale hivi ile bude wameitumia kitu ikiwa ni kama evidence. Asanti. Kumbe Ringo pale baada ni ya kupiga simu aliweja kusema kila kitu kiko sawa tu, ni aweje kuongoja ripoti pale vi ataenda kuchukua ile bude kwa wale machizi saa ngapi. Kidogo kamze naye aliweja korogewa simu na binti na akaweja kuonyeshwa ni aje, mimi mwenyewe pale basi kumbe niko hapa. Asanti. Kumbe kabuyu manze pale vi ni aje, anaangalia kabinti wake, jua ni kwamba manze pale vi kweli. Yes, aliweja kuchukuliwa kabinti wake pale na mamake wakaenda side za US. Hali ni kwamba pale mwana akiwa mtoto mdogo zaidi. Wanga tu bado pale wabonga kwa simu.
That was my daughter.
Aha. Kidogo, ngojeni wase wase. Nisikie story huyu naye.
Hello?
Hi, Godfather. Are you still working?
Yes, ni aje guka, bado unafanya kazi? Si ndio kabinti?
Day off for Father's
Yes, inabidi pale sasa leo ni Father's Day. Yes. Na imagine pale fanya kazi. He, kumbe sasa Doni wakiwa na Kuu hawana mababa.
So where's your father?
Budako wako.
He's dead.
Alikufa. Kumbe Kuu anakuwaga na babake lakini walikosana. Sasa huwaga yuwasema babake ni kama maiti.
Dead.
Hata wangu ni kama amekufa tu.
All right.
Alright. Tutachekiana. Wasikia kila mmoja pale ako na date na kabinti. Na sasa hivi manze pale vi kweli ni watoto wao ama mtoto wa mtoto wake kama huyu pale basi Inspector Chan. Aha. Mabeshte, kidogo simu tena ilikoroga. Wa sasa hivi kumbe pale vi ni kwake huyu jamaa mwenzetu na jina Ringo, na ikaweja kuhusika kuwa namna gani lulu manze pale kweli kila kitu kiko sawa.
I'll go.
Right. Lakini kumbe Doni akakata kauli pale kweli ni waweje kuandamana na Ringo kwenda kuichukua sasa ile bude. Asanti tena. Uishika tumana namna gani kisha hawa na wao manze pale ni waachwe vipi? Wase pale basi vipi? Information pale ionekane iko sawa.
Mr. Wong, we found the kid who witnessed the shooting. He's got a copy of the videotape.
Get over there.
Yes, sir.
Lo. Kumbe upande wa pili hapa hivi brother na kuleja nako ni kunonzero. Sababu ni kwamba kumbe amini usiamini, sasa Mang pale aliweja kata kauli ni kuja kumtuma mashinari wake mmoja miongoni mwa wale hatari kubwa ahakikishe ni kwamba hawa madetective wameiaga dunia. Sababu gani? Wamemfunga Mang na isitoshe zaidi ya sana washaweja yani kuiba pesa kiasi cha takriban pale shilingi milioni 3 zenye na bamu ukacheki hawa madetective waliziperemba. Kumbe kule sasa kwa property room, naye pale basi mwenye alipatiwa kile kibarua cha kuja kwenda yani pale hivi kuja kuiba ile evidence alikuanga kumbe sasa ni Inspector Chan. Yes, hawa na wao kumbe sasa kuachwa. Manze, kumbe una habari namna gani? Ni miaka 10 pale hivi na mitatu imepita. Kairetu wake pale Mr. Lee alichomoka hapa pale akiwa tu mtoto pale wa miaka 10, yani 5. Sasa imagine kairetu ni wa miaka 18 na hawajaionana pale vita ngugu githana wakati wenyewe ule miaka 13 manze. Sasa Lee alidaisha ni aje, mi nataka pale kumbe kwenda kumuona binti yangu, lakini wanaogopa sababu ni kwamba magaidi wanaweza kuwa wamewaongoja upande wa outside. Okay, haina noma, ndakupeleka. Safi, kunako kapale hivi ni kajamaa kujijaza. Makosa makosa, kumbe sasa cheki nayo evidence jamaa aliyoja kuipata ile risasi ikaweja kupatikana gedha. Hiyo sasa nataka pale kumbe ni aweje kuichukua, kisha yenye na bamo pale itakuja itaweje kusemekana yenyewe ndio iliweje kuangamiza jamaa. Kumbe mori unaye ukaweje kusikia kuna ugonjwa wa akili. Makosa makosa ni aje mambo pale viku Sorora alianza kuona ni aje yuwavuja damu. Sasa hiyo ndio pale basi ni ishara baya ya kumaanisha kwamba lo maskini pale ni aje aje Inspector Chan yuahitaji kuona daktari haraka iwejekanavyo. Cheki kube naye pale Donnie Yen pahali aliweje kuletwa na Ringo ni pahali na penye na bomo kube sasa hiki kikosi chake pale vi Kaing'aing'e ama Kaniaru ukilipenda huaga pale hiki akishirikiani pale na yule kauzi na jina Mr. Wong. Asante. Na sasa kumbe pale basi Kaniaru ndiye msambazaji wa mabuduki hapa pale basi kwa ile jamii ingine yenye huaga ishirikiani naye Mr. Wong. Kidogo ai so saba nataka Ehe.
700? I need twice that.
I need twice that. Kaniaru acha zako.
You want the
Ona ũrĩa ũbĩrĩgĩtũkĩte njuĩrĩ yani kwa kuria karati. Ndithia ngoma. Nataka pale hivi 1,400. Naigua ngoma ũrĩa ĩretia. Kumbe Doni alidaishaje? Mimi nitaenda kuchukua hizo pesa.
Next time, I'll get the money.
I will get the money. Safi kabisa. Kumbe wa sasa pale hivi kumbe Ringo naye ni aweje kuachwa githaka Kaniaru naye pale hivi kumbe sasa liludingi pale kwa mabesti zake niende akacheze kaboli. Lo maskini pale hivi kumbe Doni naye akachomoka chomoka. Githana wakati wenyewe ule cheki uridi magaidi nao waliweja kupata tape aina ni ya evidence sasa yenye ilikuwaga oriji. Nani kuja hapa huyu kehe pale basi ndiye mwenye na babu pale akapatiana Kaing'aing'e kichwa gumu. Wororo. Kumbe vipi maskini pale wenzetu nao wasiwe na habari. Already brother hapa ni kunonzuru. Kumbe Kamze naye pale kudunda inadi aliweja kuona Lee pale na kuu washachomoka eti ni kwamba kumbe sasa kwenda kumsalimia pale binti yake Lee. Yani binti yake Lee yenyewe. Mambo vipi? Kumbe hapa pale kweli superintendent naye kusorora aliona ma hakuweza kumwangamiza pale gaidi, na kumbe wamemshtaki ama pale jamaa wamemshukia vibaya. Yes, Kamjugu ndiye alifanya ile story, na Kamjugu ilisemekana juzi alipatikana kama amekufa. Kweli wenzetu pale wako na maswali ya kujibu kule kwa station. Kumbe kidogo cheki already hapa nako Kaniaru wanashirikiana pale already na kile kikosi chake huyu jangili na jina Mr. Ma. Makosa Ringo best asiwe na habari already ashaweja kusalitiwa Morio bila hiari yake. Cheki cheki. Yona hapa kawaida Kaniaru ni mtu wa biashara nyingi, na kumbe already Ma pale basi naye aliachiliwa. Hii ni kumaanisha vipi? Lo maskini pale masinya wenzetu hawana bahati. Cheki mambo. Vipi? We tutaangaliana, tutasororana, tutachekiana. Mshenzi ameachiliwa, superintendent ndiye amefanya pale ama ametoa ile yani ile order. Kumbe kidogo hapa hivi pale ni aje Chani naye akiwa gidhani kama alihisia kuna hatari. Ai, na akajua vizuri sasa hapa kataumana baya. Cheki, inspector amechukua makarao raudi maskini pale ni aje aweje ku make sure ni kwamba amewashikashika akina, yani akina Chan. Kweli jamaa hata kahawa hakukunywa bio bio. Sasa maskini pale kumbe una habari nini manze pale jamani aweje kujificha. Yes, hawezi enda mbali, ni hapa hapa tu kwa station. Cheki, anawasorora manze pale vini aje aje, anaona manze pale vikube wajinga wenyewe wanaangaliana na yeye yani vidiangara. Vipi vipi? Ngoja ngoja kidogo, hapa kuna huyu Kamze macho ine mwenye nyamba mopale basi juzi aliokolewa pale na mwenzetu Mr. Chan wakiwa na Donnie Yen. Kumbe vipi hapa hivi manze pale ni kubaya, sababu ni aje superintendent naye amekuja pale yu akanyaga kubwa kubwa. Kamze kumbe una habari aliona hapana. Yes, ye Chan akaingia pale kwa toile. Mambo namna gani? Ehe.
Sir! Not here, sir.
Hata hawako.
Wewe.
Have you seen Inspector Chan?
Mumemuona Inspector Chan?
Yes.
Ai, labda jana, lakini leo hapana. Huh? Imagine. Oh. Walan. Wega leo ngiaria ingiakwambatia ta nyamũ. Kumbe kawaida kakijana hakaezi nego. Lakini kumbe Mori aliona sawa. Kumbe hapa nako tizama lolo maskini pale vini kakwambia ni kunonzero zaidi ya mbele. Yes. Kafogoro ndiye huyo pale yuachomoka chomoka. Ehe. Wewe ngoja niende nikaitegenge, tutakutandika ukufe. Ngai. Vipi mambo? Mori hapa amekauka na kagife. Tizama mambo. Tayari pale vikumbe sasa ameongoja mwenzetu ni aweje kama weje kupatiwa nini zile yani ile bude. Tafashi ni kwamba lolo manze nakwambia hapa waseia nao wanadaisha wanacheza cheza kaboli tu. Kumbe Lingo hapa hivi naye ni kama jamaa alianza kuhisia cheki. Wale mamanzi waliokuwa na mziki pale wakatoroka. Yani na wakaishia. Kumbe mabeste wa boli cheki waligonga boli eti imeenda hivi hivi wote nao maskini pale wakachomoka. Kidogo maskini pale viku teremka upande wa stairs, jamaa alisikia pale tena mlango umefungwa wa iguru. Wanafunga mlango kwani wanafikiria mimi nitatorokea wapi? Gafra gafra lulu maskini pale jamani downstairs mbrugata. Fika gidhaa maskini tena alipata siku fungwa tu hali nyororo kifuli mbili. Ururu, hii ni diangara. Tena pande upande wa pili kule aire ile. Uishie maskini wa Mungu Ringo chunga zaidi. Kuna mashinari wa kulipwa wake huyu kauzi na jina pale vi Mr. yani Mr. Wong. Alafu kumbe sasa yule jangili anakuanga pale ni mambo mbaya na zaidi wanga na kuvalia white. Imagine nguo nyeupe kabisa, lakini akiwa na kisu huyu nakueleja pale ni shetani. Cheki alikamkama yu aibingirisha maskini kijana asiwe na habari. Wewe simama, mimi ni karau nitakufanya mambo ati reke njuke unjire uguo ndi hakuhi.
Hold it right where you are!
Aha, ngoja ngoja. Brrr, makosa. Ati unaniambia nini? Wada maskini daga maskini pale vi kawaida. Brrr, ati unasema nini wewe? Waiguru. Lingo leo ni leo, sema kesho muongo. Ndirakuhura ume rukungu wewe withambite mwili. Ngoja ngoja. Kijana wetu namna gani? Cheki daga venye ilidarwa. Kisha jangili ni aichomoe. Wololo. Ngoja ukatakatwe sasa. Kwenda ndugu. Woi Ngai. Hii ni mbaya. Si mnajidai ati mnajua vita. Mliiba pesa za mdosi, sasa hizo mtarudisha cha nguvu. Ebu ng'ara macho ine wanabulia ifuku-ine. Ngoja ngoja, leta mkono, ulivunjwa kabisa. Kisha na maana chinja chinjwa. Wa, katakatwa. Raundi maskini pale jamani, kukatakatwa kama sukuma wiki. Cheki. Manene manene. Ho ho ya ya. Ngoja. Wayo. Huh? Ulicheza pale vina kahoiti. Ngoja. Huh? Wacheza na mbuyu wewe. Leta hii kichwa. Wa! Kwenda kumwangamiza kalipatwa risasi. Nani huyo? Nusu wanywa fagi. Ngoja. Kumbe already pale vini ya jaji. Dunia ameshakamwa at least pale vi kweli, lakini amechelewa Morio. Makosa. Yes, badilisha magazine pale ya marisasi. Mbio mbio weka ingine. Kisha na maana wa sasa lulu. Jangili aliona liwalo na liwe. Ohe, jamaa wewe unielewi. Wewe uanga tu unasikia pale vi kweli kuna kahwaiti, lakini pale uanga uelewi pale kamshenzi kenyewe huanga kanafanya mambo vipi. Cheki. Kamjinga manze pale kalikata kauli, kumbe sasa pale bado. Yes, ni kujifichanisha pale na Lingo. Kabisa pale dunia sija akaweja kupata nafasi ya kuja kufyatua risasi na jamaa yuaonekana ni sharpshooter hapa. Lololo, wacha niende pale kuna kagiza. Yes, pahali na penye pale vi hutaweza kuona maajabu zikitendeka. Cheki manze pale vi kumbe kule kwa kagiza giza. Sasa doni maskini pale vi haoni target vizuri. Uishe Lingo naye manze pale vi kweli yale maumivu jamaa amepatana nayo. Brother manze pale vi hata anadaisha heri ya kufe. Wolololololo. Makosa manze pale vi kumbe doni naye jaribu kuchukua target hamuoni jangili. Kisha na maana wache kipali na penye daga iko. Wololo wololo wololo. Hii ni mbaya dadi. Ati nini? Ho ho ya ya. Ngoja, unaona kisu? Yes, venye ina meta meta. Ngoja ngoja. Ahahai. Hii haileti heshima. Waya! Jamaa alikata pale basi shingo. Imagine. Chini chini na kueleja. Na jangili maskini pale kajisunda kule kwa giza. Yani shetani ibilisi ni ya go missing. Lo! Doni hakuamini vile. Sasa hii ni story ya aina gani? Bana bana bana. Wololololololo. Imagine. Oh oh. Kijana pale chini. Maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana. Oh oh, yuyu. Maiti. Mwanaume hakuamini. Sasa already pale vi kweli yale madhambi beshte na ametendewa.
Hasira lakini pale viwa sasa hivi yakimwagika maji kuzoleka ni tafash. Najua ni kwamba wa sasa already yule kajangili ako na target zingine tatu na amebakisha. Amini usiamini. Yes, zile pesa wakaperemba za mdosi na venye wamemsumbua sasa Sonko watakipata cha mtema kuni. Lo, alimkorogea pale Chan simu na kumuonyesha hii ni diangara. Sababu ni kwamba sasa twabonga na wewe already Ringo ako tambane. Kumbe ukweli na uhakika sasa ni waweje kuenda kuangalia Lee pamoja na Kuu kabla pale tena nikaumane vinunziru. Kumbe nini? Doni hapa mwenyewe pale ndiye aliweja kuhisia na akaweja kuelewa shida inaweza ikatokelezea dakika yoyote ile. Mambo namna gani? Kumbe Lee pale basi naye ndo huyu akiwa na binti. Mambo namna gani? Ukaweja kusikia leo ni siku ya mambuyu, yani Father's Day, na ukweli ni kwamba sasa hivi at least yes, kabinti na aweje kumuonyesha budake, mimi nimesoma mambo yako fiti na kadhalika. Wazi hapa kuna machizi wenye wacheza cheza ni aje ku kawaida pale vya na kuanga stone face. Yes, kichwa yani pale visura jiwe kila sana wakati.
A person who chooses to gamble is said to be very impulsive. A person who stays at home is said to be wicked. That doesn't apply to you. This isn't really much of a test.
Joey, are you still angry with me?
Aha.
Not really. I'm not mad at you. You should stop worrying about it. Just smile and try to be happy.
Cheki. Kajamaa manze pale basi kumbe ni aje aje bado ametulia na yuasikiza story gumzo pale viza baba na mtoto. Na kumbe ikawa vipi manze pale vi hata kamseka kalihisia. Gidhana wakati wenyewe ule kumbe ni aje kambuyu hapa aliyoja kuona Chan naye amekawia zaidi. Wa sasa ni aje we no oh.
Inspector Chan, I don't know if what you're doing is right, but I trust you.
Wasikia nini? Sijui chenye unafanya kama ni yani ni vizuri, lakini jamaa nakuamini. Safi. Nenda sasa pale wabambe wale magaidi, make sure ni kwamba kumbe sasa wajinga wenyewe wameiaga dunia. Wazi. Kamzee ni aje? Kumbe huyu naye ni kuu sasa alikoroga simu makwao aulize mamake babake sasa ako yani ako vipi, na walikuwaga pale wamekosana.
Hello?
Ni aje?
Mom?
Madhi. Yes, ni kuu.
What do you want?
What do you want? Unasikia venye pale vi mamake pale salamu anampa.
Nothing.
Hakuna.
How's Pop?
Buyu ako vipi?
Still the same?
Yes, bado yuko uhai ama alikufa?
How's he feeling?
Huh?
You always wanted him to die. You got your wish. He died last month.
Exactly. You always wanted him to die. You got your wish. He died last month. Na ni atigire igai. Ani wana. Jamaa aliacha urithi. Imagine. Sasa kumbe mwenzetu aliboeka. Ha, na venye walikuwa wanaleta na juu pale na budake. Na imagine sasa noma ni kwamba hata jamaa hakwenda mazishi. Ah, hey. Ndaigua ndoka thĩ. Hiyo ni baya. Damu ni nzito kuliko maji. Jamaa hata hakuja kubonga pale vile ile phone tena. Akaweja kuona huo ni mpuzi kamse. Ni aje kalikufa, ni aje buda. Hapa nako kuna zawadi ya yours. Manze pale vi kumbe ni aje, wacha pale vi kwanza niende studies alafu pale vi tutakagonga na kesho. Yes, sitaenda pale US kabla nikuambie. Vipi vipi baba? Bado nakupenda. Na usijali. Yes, bado tutachekiana. Haisuru kabinti ni aje aje na ikabidi pale ni achomoke. Ni ma kamzai alishindwa ni aje. Yaani hii ni zawadi ya aina gani? Hata sitaenda mbali kabla pale vi nielewe. Kwa heri buda. Swafi. Vipi? Ino ni ma mundu gwibanga tene ni undu gucikauni gakwa. Sawa sawa. Vipi? Nafungu ile zawadi sasa hivi. Kumbe wacha nivumilie. Haisuru. Ku sasa kakamu. Kumbe oka bawe. Waya kayo. Kamuse kalidugwa ya mukonyo. Kufa burare nugu. Wololololololo katwa shingo. Makosa makosa na maskini pale sasa Lee ndiye yuwa kujiwa pale na huyu gaidi. Lo, ngoja ngoja. Ati nini? Liwaro na liwe hata wewe. Oka bawe. Oi maskini. Cheki mauaji na kueleja pale ni kikatili hapa. Wa. Kai kai heri alimofunda. Na gĩkua itamegete mwarĩ wakwa ndehera kĩ. Woi maskini pale kabuyu. Hata alishangaa. Hata ile zawadi ya bintie anajaribu kuifikia one ni aje maana woi kabinti alikuwaga ameniletea nini? Utakufa ushangae. Wacha kidogo gidhana wakati wenyewe pale kudunda inadi yani ni hadi doni alipata tena hapa story ndugu na kuleja pale vini tafash. Ku iko shida gani? Unasema iko shida gani baba manze pale vi unaona hata koo hakuna. Sasa beshte alishindwa sasa. We utafanyiwa huduma ya kwanza kiaje? Manze alimshika ngako. We hauraigua akĩingĩria heho moi. Eh? Adam Sepo hakuna. Hakuna. Imekwenda.
Lakini kabla pale basi kuka weje kuiaga dunia, kaliweje kumuonyesha oi, ndakwira mundu ekarangaga na make babiri. Sisi haya yote ndio sisi tumejitendea. Jua ni kwamba tuliweja kupereba pesa, mimi Ligo na Li. Kawaida pale ni za kuweja kumsaidia Chan. Imagine Inspector Chan hakuna chenye na bomo pale anaelewa hali na zile do. Yes, na labda hizo pesa pale vi kweli yule jangili pale basi ndio anafanya tuweje kuiaga sababu yake. Lakini tulikuwa tunachukua zile pesa kawaida pale basi kumbe kuja kusaidia. Yes, Inspector Chan msee. We, ukambe gukua. Pesa ziko wapi? Ziko wapi? Ngoja ngoja nitakwambia. Ziko kwa buti ya gari. Yes, yenye na bomo pale ilikuwaga ni yake Ligo. Sasa ukaenda huko unaweza ukazipata pale bado do zenyewe zikiwa zote milioni 3. Ndakwira mundu uma milioni 3 mita moja mbili tatu, imagine. Wololo. Ai, kamuzae hapa yuonekana maskini pale hivi hakana bahati, hakana maisha lolo. Morio naye hasira lizonazo brother na kueleja pale hivi wacha ni za mkizi. Liwalo na liwe, ngoja wa sasa lolo manze pale hivi uishe. Ai ku kamuzae hapa yu manze kalidedi hakana bahati. Waiguru. Sasa akataumana namna gani jo? Manze pale vyuka cheki urudi, hao ni mainspekta watatu kwa usiku mmoja. Kwani Kahoiti mwenyewe anakaaje manze pale vya na waua wase bila hata pale kuchukuliwa hatua? Na kumbe sasa wenzetu ndio ukacheki chekiri amekufa pale akiweja kufikia zawadi yenye akapatiwa na binti Lulu. Hii ni story mbaya na kuambia, wacha tu. Ho, ho, ya, ya.
They stole Wong Po's drug money to help you raise the little girl.
Wasikia nini? They stole the Wong Fu, yani drug money to help you raise the girl. Na wamekufa wote sababu ya zile pesa. Alright. Wenzetu una habari namna gani waliojua kuona hata kuna haja ya kuja kuongoja sasa ule ushahidi. Eti wake huyu kauzi pale vina jina Wong ndio tuweje kumshika jamaa fungwe milele. Huo ni upuzi. Na liwalo na liwe sasa manze pale vitu umevumilia vya kutosha. Wololo. Manze kwanza Chan pale viko jua kujua mabeshte zake ama wale wasee walikuanga ni mabeshte zake tena wanafanyanga kazi kimoja. Liwalo na liwe. Right, kumbe Doni alidaisha ni kwamba pale vi kabla kuraukia asubuhi ye mwenyewe ataweja kuziendea zile pesa. Kumbe una habari namna gani? Na yetano already pale vi amekata kauli ni kuja kuunda kivyake plani venye na bamo wa sasa manze pale vi atakapoja kuja kuingia kwa magaidi. Yes, hata kabla pale vi kumbe Donini aweje kuwa na habari. Vipi beshte manze pale vi hata yeye mwenyewe alianza kumsimulia Risto venye pale vi budaki alikuwa kuwa karau in the line of duty manze pale vi msee alikuwa yuafuatana na magaidi, buyu akapigwa marisasi 30. Imagine manze pale kweli jambo na lenye na babu mwenzetu hajaiweje jionea maishani mwake. Kabla msee akufia aliweja kumuonya kijana wake manze asikuje kuwa sansi, lakini jamaa pale vi hakuja pale kufuata nyayo za budake.
They spotted him and started shooting. He took 30 rounds, but that didn't stop him. He struggled for 2 hours before he died.
Aha.
The bastards who shot him got away. He was superstitious. He told me I was born under the moon that makes dead men of soldiers. With his last breath, he begged me not to become a cop. I didn't buy it.
Exactly.
All you can do is what your heart tells you to do.
Wololo.
They were all good cops.
Yes. Wale wase wote walikuanga pale vi makarau wazuri. Na imagine sasa makarau wenye na bomo pale vi walikuanga na familia zao kamse na jina Li. Wa sasa manze pale vitu unaweza kumbe sasa jidai hakuna chenye pale vi kimetendeka. Hapana, lazima sasa manze pale vitu uje kumuonyesha Wong hata sisi wenyewe kweli kunalo jambo lenye na bomo tunajua. Imagine yenyewe. Kwa hivyo mtu aende alale akule poa.
Alafu kesho ngware manze tunalaukia jamaa makushoto kulia mbio mbio. Kumbe na pale hivi kumbe dunia kaja kuchomoka already wameagizana na yani na mwenzake Chan. Hapa kesho wataka make sure ni kwamba kumbe kweli wameelekea eti kurudisha chapa kwa kigaidi. Kumbe ngware ni aje kama venye Muru alikokuwa kweli ameahidi chapa zenyewe kule kwa boot na akaja kuzipata, kaja kuelewa wenyewe hizi ndizo zikaja kusababisha maisha ya wale vijana. Do zenyewe kumbe sasa yuaziwekelea hapa moja kwa moja na inspector pale yua kameti ni kwamba kumbe Lingo Ku na Li waliaga dunia jana. Wewe yes, na kuhitaji hapa na uandikishe statement mara hiyo hiyo. Niki gĩaku gũciara ũkũmage ũkĩorotaga nĩ ũranyita ũguo. Ushaipigwa ngumi mzee. Chunga sana. Mimi pale vi wanga siambiwi sasa. Kuna sometimes wanga siambiwi pale vi venye kataumana.
Evidence. I can't pretend nothing happened.
Yes.
Three men got killed tonight.
Wazi, three men got killed tonight. Hata mimi siwezi nikanyamaza alafu nifikiria kuna kitu kimetendeka. Haya, haya. Yaani unaenda nikikuongelesha unajua mimi ndio superior yako, naweza sema pale vi jamaa uko kwa suspension. Na isitoshe sio hivyo, ni suspension bila mshahara. Ate kwandikwo nĩ gũciarwo. We mzee, wacha nikuambie hivi, bunduki yako, baji yako, zaa wako kijana, kama uko na yeye mkubwa kama mimi, patia yeye, hata yeye mwenyewe akuwe karau nugu. Yeah. Makosa. Naamini usiamini, sasa pale vi kumbe kijana yani ameritaya kigafla. Makosa. Kumbe kidhana wakati wenyewe ukacheki pesa ziko na mwenzetu pale Mr. Donnie Yen. Na ukweli wa mambo ni kwamba cheki manze pale vi Inspector Chan amekata kauli ni kuja na bagiko likiwa limejaa gazeti, lakini ameletea pale basi Jang'au na Jina Wong pesa zake. Magaidi wote pale kumbe sasa hivi hawajui wakamuongelesha, wanajua huyu ni Mark Mende. Wewe ongelesha huyu manze pale vi weje kusikia venye atakupata makushoto kulia. Kumbe nini? Wong naye pale vi sasa yugedha. At least kumbe sasa yuelewa vizuri manze, huyu jamaa kuja kwake atakuja hapa hivi na upuzi upuzi. Vipi maneno? Liwalo na liwe. Right. Ashapatiwa information hata kabla pale vi mwenzetu naweje kuwa medunda inadi. Na this time sasa hivi lolo manze nakuambia ni kubaya sababu gani? Yes, jangiri aye mwenyewe yuajiangalilia ile video tape yenye naba kumbe sasa ilikuwa ngeti ni ushahidi kwake mwenyewe ndiye akaweja kumwangamiza pale vi yule mwana detective, mwana undercover agent. Sawa, kiumbidho manze pale vi yuavuta vuta tu kimdogo mdogo. Right, ndani ya club weni aje? Kwanza pale vi weka hiyo bagi kotini mse uperembwe. Walana. Mambo ni aje aje lulu. Makosa makosa beshte pale vi kumbe cheki. Kahwaiti ako hapa pale na ile daga yake. Liwalo na liwe ukijaribu kuleta kunyeta beshte pale vi kataumana mbaya. Okay, sawa sawa tumeelewa una kitu. Yes, na bagiko tutasorora. Bagiko ni pesa za mdosi, wacha pale vi nimpelekee. Aha. Wong alijua vizuri hapa hivi kataumana vidiangara. Huyu mjinga venye amekuja hapa hivi manze, kumbe sasa oh oh. Hakatamalizia vizuri.
God is forgiving.
Ehe.
Once you atone for what you did wrong.
I'll pay you back for my men.
Yes, I will pay you back for my men. Wacha sasa ati nipate, yani nikuonyeshe pesa. Kumbe una habari namna gani? Cheki. Ni mabunduki jamaa alikuwa nazo na mapesa fake. Ghafla makosa ni kuangusha washenzi, ni kuangusha wajinga mzuri upepetwe. Wawa. Jamaa akiwa na bunduki la hatari. Kawaiti alikuja. Manze pale vile kamdunga upande wa pili, bude maskini pale vi besti kando. Ngoja, ukiwa na bunduki tunakujua wewe ni mdiangara, lakini bila bunduki wewe hakuna. Ngoja sasa. Ah, anadigo kiuga ati mundu wa gwika magegania. Ujinga.
Without your gun, you're dead.
Yes, without your gun you are dead. Ehe. Naelewa wewe ni maiti. Sasa jamaa ndiye amekuja na pesa halisi. Ehe. Kufika Githana akaweja kujua vizuri manze pale kumbe Chan hakumuongoza kama venye walikuwa wameahidiana. Akaweja kujijazia mara moja pale kumbe Chan akaweja kuelekea kwa magaidi cheki. Kumbe Chan maskini pale vinayu asonde kwa makosa cheza na Kahwaiti kawaida pale huyu jamani muaji cheki. Makosa makosa jamani durunga upande wa pili mkononi. Hu, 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 ya ya. Makosa maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Ngoja sasa pale vile anaelekea kwake gaidi. Eh? Utaelewa hapa manze pale vikumbi hakuna tauni nitembea. Nyang'au. Ulikuwanga unafikiri hapa hivi unakuja kupembelezwa. Uishi maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Brother na kuleja labda bahati zitoke juu kwa mwadhani zimnyeshe mvua. Cheki daga pale na penye medungililiwa. Kenyuke ngwambat. Agathe. Chunga zaidi. Wololo. Wong pale vi. Ah, acha upuzi. Unajaribu kufanya nini? Eh? I say, hii ni mbaya. Wolololololololo. Eh? Yes. Ulikuwa unataka kuja kuniona?
Niko hapa basi. Kataka kalishikwa. Woi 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 woi. Ngoja hata hujawika. Eh? Kabla nichukue simu tatu ama nne za biashara. Eh? Ngoja ngoja. Vipi? Wayu. Huh? I say, tunaulizana nini? Tunaulizana nini? Ngoja, simu ya kwanza pale ilipigwa. Halo. Ni aje? Kumbe already ni Dunia namuuliza pale hali na jamaa wangu yuko aje? Ngoja usikie sauti. One ndio. Ako hivyo. Yes. Cha kuwika wika hapa. Ha? Unawika wikaje kama mwanamke na huyu jamaa sijui pale kama ataishi kwa muda mrefu.
Long he'll last.
Yes. Makosa. Kumbe Doni aliweja kuelewa lolo. Lazima kumbe beste pale vya weje kujipeleka area mwenyewe. Na hakikisha ni kwamba kumbe this time pale vi kweli. Yes, ameelekea. Ngoja ngoja liwaro na liwe. Yes, Gakahwaiti akadaisha ni kwamba yeye mwenyewe ndiye atamkaribisha Doni. Makosa makosa beste pale vi kule kwa yale mauchungu alizilai. Kisha na maana sasa Kahwaiti akaweja kuonyeshwa jichunge sana, yule kauzi mwenye anadunda inadi this time pale si kama wale wengine. Huyu ni mdiang'ara anaweza akakufanyia maajabu.